Sisi naona kama kuna shetani inatembea katika kaunti hii ya kutaka kuleta uhasama kati ya Wapokot na majirani wao. Na kile kitu ambacho mimi ningependa kusema na kutaja saa hizi kwa siku ya leo ama mahali mambo imefikia saa hizi, mimi nataka kuomba Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto to take over these issues in West Pokot or relationship between West Pokot, Turkana and Marakwet. Sasa imefika mahali mimi kwa maoni yangu inahitaji intervention ya president mwenyewe. Mimi nimeongea na county commandant ya police ya Turkana na county commandant ya police ya West Pokot, na sina sikia fununu kwamba hawa vijana wamepatikana na wamewekwa kwa polisi pale Lokichar police station. Na hiyo ni bado rumors. Bado rumors. Hawaja confirm. Wananiambia tu Mheshimiwa Pkosing, sina fikiri nasikia walipelekwa pale Lokichar. Sisi mpaka sasa hata Wapokot tuko na huzuni. Hata sasa Wapokot wengi wameenda kanisani kwa sababu hawa vijana saba wakiuawa, hiyo ndio italeta taharuki katika kaunti hii ya West Pokot. Vijana hawana hatia. Vijana walikuwa wanachunga ng'ombe, wazazi wanangojea vijana warudi nyumbani jioni. Hata kama ng'ombe wamewawa ng'ombe, walikuwa wanangojea vijana warudi nyumbani. Kufanya hesabu watoto wajerudi saba ambao wamepotea. Sina sikia pia fununu ya kwamba hapana, wanataka kupeleka hawa kotini pale Lodwar. Kapenguria na Lodwar is more than 300 kilometers, 400 kilometers. Sasa wewe ukipeleka Mpokot, na mimi nataka serikali wasikie na viongozi wasikie. Sasa ukipeleka mtoto ya Pokot kotini, kama watapatikana hivyo, tutashukuru Mungu ya kwamba kama wako hai. Hata kama wakienda kotini Mungu atasaidia sisi. Lakini tunataka vijana yetu wawe hai. Hiyo ni jambo la kwanza sisi nasema kama viongozi hapo.